Auze kwanza jezi. Wauni wamevujisha. Na tena ni watu wa Simba wale wale.
Ndani humo humo.
Ndani humo humo ndo wamevujisha. Ina maana pale Simba kuna watu ambao hawaitakii mema, na ndio maana nakwambia Simba kuwa bingwa msimu ujao. Nimekaa hapa. Kwa sababu kama unaanza kumfelisha mtu anayeleta hela, mtu anayesajili wachezaji bora, mtu anayewaandalia wachezaji usafiri, mtu ambaye aliahidi atajenga swimming pool, atajenga kituo cha redio, atajenga uwanja, wewe unaenda kumfelisha. Unategemea kuna timu hapo inaenda kuandaliwa na timu gani? Mono kama hivyo anashasema anatudai mabilioni ya hela. Maana mtoto tunamtegemea angalau aturahisishie baadhi ya vitu, ni huyo Jayrutty. Tayari.
Mchome, mambo vipi?
Bana, alhamdulillah. Yeah.
Uko vizuri?
Kaka. Mimi? Mimi sijawahi kufeli mwanangu. Mimi ni bingwa misimu yote.
Bingwa?
Misimu yote. Yaani mimi Mchome tangu dunia imenijua. Mimi ni bingwa, sijawahi kufeli bro. Mimi nafelije? Sijawahi kufeli wala kupoa. Mimi ni wa moto.
Ila mnyama alikosa ubingwa msimu ulioisha.
Iko hivi, nisikize nikwambie kitu. Mimi kipindi nalelewa na mama. Mimi mama alinilea katika misingi ifuatayo. Maza akikwambia hivi, ukienda pale kuna miba itakuchoma. Ukienda ikikuchoma hakutoi. Bro, utateseka na hiyo miba. Wewe utatafuta watu wa kukutoa. Kwa nini Simba tunakosa ubingwa? Mimi siteseki. Mimi naishi kwenye zile formula nilizolelewa. Mimi nawaambia sababu ya kukosa ubingwa ni low quality player tunaosajili. Wakienda kusajiliwa wale wale. Si unanielewa? Tukikosa ubingwa mimi siteseki. Si niliwaambia viongozi wangu sababu ya kukosa ubingwa msimu huu, mfano kitakachotukosesha ubingwa ni wafanyakazi wa Simba, sio wazalendo.
Kazi tena Mchome, huko umefikaje tena?
Yaani wafanyakazi wa Simba, unajua pale, sikiza nikwambie kitu. Ukirejea kauli za Ally Kamwe, kama ukumuelewa uona matatizo ya akili. Ally Kamwe anakuambia miongoni mwa mabadiliko aliyoyafanya ni kutafuta wafanyakazi ambao ni wanachama, wafanyakazi wa timu. Sisi tunaelewana hapo bro?
Young Africans.
Kuna wafia timu. Wewe niambie Ahmed Ally mfano msemaji, kabla ya kuwa msemaji wa Simba alikuwa anafanya kazi gani?
Alikuwa mwandishi wa habari.
Shabiki wa timu gani?
Hilo mimi sifahamu.
Kama alikuwa Yanga utajuaje? Kwa hiyo sasa miongoni mwa vitu ambavyo vinatufelisha ni kuwa na wafanyakazi ambao in nature sio Simba before. Kwa hiyo miongoni mwa vitu tutapelekea msimu huu kukosa ubingwa ni hiyo, kuwa na wafanyakazi ambao sio natural Simba. Sababu ya tatu ni usajili wa Fadlu.
Fadlu kawaje tena?
Kwa sababu Fadlu anaenda kutufelisha. Kwa sababu wachezaji aliowataka Fadlu hajawapewa. Lakini tunaambiwa usajili kafanya nani? Fadlu. Fadlu kaingia anga za watu mzee. Usajili Simba ni biashara. Kuna watu wanaishi, wanasomesha, si unanielewa? Wanaendesha magari mazuri kwa niaba ya usajili wa Simba. Wewe unaenda kuwa kanseli wale, unaambia Fadlu sajili na Mo. Wale wanaishije? Kwa wale lazima wakufelishe wewe ili uonekane haufai, wenyewe waendelee kuchukua tenda la usajili, maisha yao yaendelee. Kwa hiyo miongoni mwa sababu zingine ni hizo. Fadlu atatufelisha.
Kwa Fadlu amekuja kuziba mirija ya walaji pale Simba.
Swadakta, na ni walaji ambao ni vingunge wenye uwezo mkubwa. Kwa hiyo msimu huu tumeanza kufelishwa tayari, umeona?
Kwenye yapi?
Kwenye jezi.
Amesikika Jayrutty na anasema kwamba kama ni jezi yenyewe hiyo ambayo alitaka kuitambulisha yeye, basi atagawa milioni 1.
Kama ameweka neno kama. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ile jezi kwanza mimi natamani isiwe yenyewe. Wewe jezi gani na mabango 7?
Kagua Mchome.
Ile jezi ina mabango 7. Jezi ya Yanga bro ina mabango 2. Sisi tunaelewana?
GSM Yanga SportPesa. Tena hii Yanga ni ya klabu. Ina maana mabango ni haya GSM na Yanga. Amemaliza. Ah, ile sio bango. SportPesa na GSM ndio bango. Yanga ni nembo ya klabu. Nikusabie jezi za Simba. Nikusajie zile zilizovuja bango lake. Kuna Jayrutty wa kwanza. Kuna Mo ya pili ambayo iko hapa. Kuna Mo ya tatu. No, ngoja nimezipanga vibaya. Wewe nianze taratibu. Unanichanganya mwandishi. Simba jezi yetu ina mabango 7. Ukiacha logo. Ya Mo ni matatu. Kuna Mo Cola iko hapa. Kuna Mo iko hapa. Kuna Mo Foundation iko hapa Makalioni. Hizo ni ngapi? 3. Kuna Please na iko hapa. Kuna Diadora ya 5 hiyo. Kuna Jayrutty ya 6. Alafu kuna Betway ya 7. Alafu kuna logo ya Simba ya 8. Jezi imechafuka.
Hiyo ni jezi iliyovuja.
Hiyo jezi iliyovuja. Haya, hiyo mpya itakuja na logo zipi? Bro, so masiala, mimi natamani si yenyewe, lakini mimi naamini kabisa 100% kama kuna jezi mpya itakayotoka tofauti na ile ni ya Kariakoo.
Maana gani kusema hivyo Mchome?
Sasa kaka, ngoja nikwambie kitu kimoja. Jezi hazitengenezwi Bongo. Msimu mwaka jana zilivuja hivyo hivyo. Wakatuambia sio zenyewe, sio zenyewe, kwenye uzinduzi wakazindua ndo zile zile. Kwenye picha tu wakaongezea filter, ikaonekana zile na zile zina utofauti, zinatofautiana, lakini ndo zilikuwa zile zile. Mimi kitu ambacho niwahusie tu wale wanaovujisha jezi, wanatukwamisha, kwa sababu mpaka sasa hivi hatujapata mchezaji pendwa wa Simba ambao washabiki walikuwa wanamtaka kama Jayrutty alivyoahidi. Kwa sababu gani hajauza jezi? Kwa hiyo alitegemea auze jezi haraka haraka. Akishauza jezi haraka haraka, amtafute yeyote amsimike pale, labda Allan Okello. Nilikuwa sikia watu wanasema Allan Okello, Allan Okello, labda awe yule. Wale wanapatikana kwenye mauzo ya jezi. Hiyo moja. Pili, basi la Simba amesogeza mbele hadi mwezi wa 11. Mwezi wa 10 mwishoni, ambao mwezi wa 11 Septemba, si ndio? Hilo basi linatoka wapi? Amesogeza kwanza akompee, apige pige kwanza hela za jezi. Hiyo milioni 100 ya Simba Day inatoka wapi? Auze kwanza jezi. Wauni wamevujisha. Na tena ni watu wa Simba wale wale.
Ndani humo humo.
Ndani humo humo ndo wamevujisha. Ina maana pale Simba kuna watu ambao hawaitakii mema, na ndio maana nakwambia Simba kuwa bingwa msimu ujao. Nimekaa hapa. Kwa sababu kama unaanza kumfelisha mtu anayeleta hela, mtu anayesajili wachezaji bora, mtu anayewaandalia wachezaji usafiri, mtu ambaye aliahidi atajenga swimming pool, atajenga kituo cha redio, atajenga uwanja, wewe unaenda kumfelisha. Unategemea kuna timu hapo inaenda kuandaliwa na timu gani? Mono kama hivyo anashasema anatudai mabilioni ya hela. Maana mtoto tunamtegemea angalau aturahisishie baadhi ya vitu, ni huyo Jayrutty. Tayari mnamkwamisha. Mnategemea Simba inakuja kuwa ya aina gani? Kwa hiyo mimi nakuhakikishia msimu ujao ni kilio, machozi na damu.
Mchome, umeenda mbali sana. Kusogezwa mbele kwa siku ya uzinduzi wa jezi kunaashiria nini?
Ndo hayo hayo, jezi imevuja. Kwa sababu kama ilionekana sio yenyewe, kwa nini tarehe imesogezwa mbele? Wewe niambie, kama kweli zilizovuja sizo, kwa nini imesogezwa mbele? Ina maana wanajaribu kutengeneza za haraka haraka, hata pisi 10,000 tu.
Inawezekana kwa huu muda.
Muda sasa hautoshi. Ina maana kama utaforce kwa hizi siku tatu itengenezwe jezi, ina maana haitotoka nje, kwa sababu unatumia usafiri gani wewe? Kwa sababu mimi Mchome International Winger International nasafirisha mizigo kwenda USA, wapi wapi. USA tu natumia express, ndege ya express, mzigo unakaa siku 5. Na hapo utengenezwi, yani hapo ushauchukua ushaupaki unaweka pale unaenda 5 days. Aniambie huo hadi watu waingie studio watengeneze ramani, watengeneze aina, Wa qualify material, si tunaelewana? Rangi na mchoro na nini na nini itachukua siku ngapi? Kwa kama zinazinduliwa ndani ya siku 3, jezi zingine sio zile za Kariakoo. Kutumika Kariakoo. Na tunataka zile jezi zije na barcode kama tulivyoahidiwa ya kuskani.
Nataka mskani.
Yes, tumeambiwa hivyo jezi za Simba zina barcode ile. Inakaa sijui hapa, sijui hapa, unajua wenyewe. Tukaskani tuone zenyewe. Inatoka pale kwa sababu ukiskani pale. Kwa mfano jezi ya Ahly ukiskani inatoka Adidas. Tena unachukua kamera unaitenga tu pap, ina scan, ina scan pale inatoka Adidas. Ina maana jezi ya Simba tukiskani itoke Diadora.
Nataka itoke Diadora. Mbali na hapo pia viingilio vya tamasha la Simba Day viko wazi sasa. Mchome, kama ulikosa kufika kule Zanzibar kwenye mechi ya fainali, basi nafasi nyingine pia Ahmed Ally ameshabainisha hivyo. Kwako unaona imekaaje?
Kaka, hizo tiketi zishapotea, ni janga ya toto tu vile vile. Mimi nitakata tiketi yangu mpya ya 40,000. Si ndio? Si ndio VIPB 40,000? Nitaenda Simba Day. Nakosaje? Mimi 40,000 nalipa na uwezo nayo. Na uzi wangu mpya wa Jairuti, tukutane uwanjani. Naenda Simba Day. Tena katika msimu ambao watu watanishangaa ni msimu huu. Simba Day mimi naibuka vizuri tu.
Unaibuka vizuri.
Shabiki wa Simba nashindwaje kwenda uwanjani Simba Day? Naenda vizuri tu, mimi sina uadui na mtu.
Kaenda. Mbali ya kuongea yote hayo, Mchome, unaonekana kama umeika.